Wangu kuanzia leo hii ya tarehe 8 mwezi wa 7 mwaka 2020. Baba ananiambia nimalize sifa zote, na kama mnavyoona ziko nyingi.
Baba sema tu.
Lakini muda ni wa kwetu leo. Kwanza najua kupendeza umependeza, ila umependeza sana.
Wow.
Mfalme Suleiman kwenye kitabu chake alisema umzuri.
Kaka uendelea tu.
Asante.
Wanyooshe kaka, wanyooshe, uendelea tu.
Napenda vitu vingi sana kutoka kwako. Napenda your dimples. Napenda your smile. Tabasamu lako. Uso wako umependeza sana kwa macho mazuri. Na umbo lako linanifanya nipambane na kisha unavaa magauni mazuri sana.
Wenye maumbo.
Nakupenda sana. Una sifa nyingi sana, lakini kwa sababu tutatumia muda wote wa maisha tuliobarikiwa na Mwenyezi Mungu, nitautumia huo kuelezea sifa za uzuri wako.
Wakinga hoye! Haya, asante. Hey, huyu kaka anajua kusifia.
Yetu karibu. Sisi ndio akina Ndelwa. Karibu Makete Igurukilo. Karibu Lupila Igumbilo.
Yes.
Unajua kuna watu wanapenda kabla hawajajua mazingira. Ndio maana namwambia sisi watu wa Mbeya sie. Sie ni watu wa Igumbilo Lupila, kuna mlima unaitwa Igurukilo. Kwa hiyo karibu sana na umpeleke siku moja ajue mazingira, ndio atasema nakupenda sana. Na yeye atasema nakupenda sana. Kwa hiyo karibu sana kwa kina Ndelwa na tunawashukuruni sana. Lakini la mwisho, kudhihirisha haya aliyozungumza askofu na kudhihirisha hawa wanatii neno. Mungu awabariki. Tunategemea miaka 25 ya ndoa yenu mtaweka jubilei hapa.
Amen.
Tunaamini kwamba kijana wetu umepata mke mzuri na ni mke mwema kama ulivyokiri wewe mwenyewe mbele ya halaiki hii. Kwa hiyo una wajibu wa kuendelea kumtunza aendelee kuwa mzuri kama unavyotarajia. Una jukumu hilo mwanangu, kama mimi ninavyomtunza Esther wangu hapa. Kwa hiyo naamini kwamba utafata nyayo. Lakini nashangaa, sijui Mungu ni wa ajabu. Mimi nilienda Usafwani nikapata mwanamke mzuri.
Yes.
Kijana wangu ukaenda Usafwani ukapata Kasimbanga.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Wasafwa hoye! Na ukipita mtaani ukimwona binti mrembo ujue huyo ni Msafwa. Hey.
Lakini sisi tuna zawadi, tumewaleteni zawadi. Zawadi ya kwanza kubwa kuliko zawadi zote ni hii halaiki unayoiona ukumbini humu. Tunaamini kwamba na wewe utakakoenda kuishi utafata nyayo hizo, utaishi vizuri na watu. Watu ndio mtaji wa maisha ya mtu yeyote popote unapoishi mwanangu. Na sisi jukumu letu ni kuwaombeeni mkaweze kuishi maisha mema, na hasa mkimtanguliza Mungu kama walivyozungumza waliotangulia. Jukumu letu sisi ni kumwomba Mungu awape baraka zote. Hiyo ni zawadi ya kwanza. Lakini tuna zawadi ya pili, zawadi kuu kuliko zawadi zote, kwa sababu haya yote hayawezi kutimia bila kuwa na silaha ya kumshambulia Ibilisi. Kwa hiyo tumewaleteni silaha. Ibilisi hapigwi, hashambuliwi kwa risasi wala kwa panga, lakini tuna panga la Yesu na Mungu katika Utatu Mtakatifu, ndio tunamshinda Ibilisi. Hii ndio zawadi yetu, kwamba mkifika kama alivyozungumza kakaangu kwamba itakuwa ni sehemu ya kukarimu, mtaanza maisha japo kidogo, lakini tumeona kwamba tuwape kama zawadi.
Uhitaji tena baba, itaje tena. Ngoja studio, ngoja. Ahitaji kidogo baba, ikuonekana vizuri pale.
Tumewapa zawadi shilingi milioni 5.
Jamani, makofi na vigelegele tena.
Lakini niseme kwamba ukisoma hiyo slipu hiyo, kijana, nilijaribu kuzungumza na wewe kwamba tuingize kwenye akaunti ipi, nikakuta kama vile umeongozwa na Roho Mtakatifu, kwa sababu umetimiza lile neno alilozungumza baba mkuu wa jimbo kanisani kwamba unapopata mshahara weka mezani, lazima amera ahesabu. Lakini uliniambia kwamba baba, naomba uingize kwenye akaunti ya mke wangu. Sasa basi, naomba huo utaratibu usiishie leo mwanangu, ikawe ndio desturi ya maisha yako.
Yes.
Akina mama ndio wanaoweza kutunza vizuri fedha zetu, ni wanaweza kutunza hata kile kipato chetu, hawana matumizi ya ovyo ovyo endapo kama, lakini yote haya yatasimama endapo kama mtamtanguliza Mungu, mtakuwa na hofu ya Mungu. Baada ya kusema haya, nawashukuruni sana, Mungu awabariki, na tunawaombea maisha yenu yakasimame, lakini msisite kumcha Mungu. Lakini kwa nafasi ya pekee MC niseme kwamba mimi ni nani nayezungumza haya? Nina babu yenu wa imani, babu yenu wa kiroho. Naomba ahitimishe kwa kusema neno lolote.
Tutaimba fungu moja wote kwa pamoja, kwa sababu bibi yenu hayupo, ana hali kidogo isiyo nzuri. Tungeimba pamoja, tungewafundisha, lakini naomba halaiki hii iimbe pamoja na hawa wawili ambao mpango wa Mungu umekamilika. Na wewe mlio wawili ni mpango wa Mungu, na wewe ambaye bado uko mpango wa Mungu.
Amen.
Imba pamoja nami. Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu wewe.
Rafiki
Ngoja, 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 ngoja. Hawa wamefunuliwa na Roho Mtakatifu.
Hallelujah.
Hebu tuimbe kwa makofi, ila usimwage chupa yako. Bwana o sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu twatembea na wewe.
Rafiki
Woo! Pamoja na wewe, pamoja na wewe, katika safari ya twatembea na wewe.
pamoja na wewe, pamoja na wewe, katika tembea Sasa Mimi kazi yangu ni kuwauliza maswali. Majibu yake watakuwa wakiinua viatu. Sasa tuone. Kwanza tunataka tujue kati ya kabila la Wakinga na Wasafwa ni kabila lipi ambalo linajua kupenda zaidi? Kabila lipi? Ha? Wameinua wote. Haya, niwape tena swali lingine. Kati ya Cloud na Amela, nani anampenda zaidi mwenzie? Nani anampenda zaidi? Ehe. Jamani, makofi na vigeregere vingi vingi. Hapo kila mmoja anavutia upande wake. Asante. Haya, wavalishe baba, wavalishe, yatosha. Wavalishe, imetosha. Asante. Wow. Asante. Asante sana studio. Mnaona akina dada raha ya kuolewa kwa harusi?